Kuna mmoja alikuja kunipa habari siku moja kule Zanzibar, ananiambia bwana, nilikwenda kuuliza kwa muuza CD za Sheikh Othman Maalim unazo? Akanambia yule shekhe, yule mtu wa dunia tu, mashekhe wanaume kweli hao hapa. Akamuumiza sana, akasema lazima nije nikwambie. Nikamwambia mimi nafurahi sana ninaposikia kwamba najua kwamba Mtume aliwahi kusema watu hao watakuja, na wala mimi sijajitangazia ushekhe wala ualim, kwa sababu najua mipaka yangu, na mkipeleleza darsa nyingi zangu ambazo ninatoa, wala misifutu masala, kwa sababu najua sio mwenyewe, na ni kama nitafutu masala nitasema kauli ya ulama wamesema hivi na wamesema hivi, lakini si mimi. Mimi siye, kwa sababu I can't cross beyond that border. Najua mimi mstari wangu ni upi, najua wajibu wangu mimi ni nini, na najua pahala gani nisimame, na nawaheshimu ulama, na nawapa fadhila kubwa, na nawapa ubora mkubwa, kwa sababu wao ndio wanaotulea sisi. Nilipokuwa Mahad Kisauni, kuna mwalimu mmoja akitusomesha somo la lugha nahwu. Basi kuna kijana mmoja alikuwa akiwa asema sema mashekhe na wanachuoni, akatuambia sote, na hii kauli nimeihifadhi na nitakufa nayo, nasema iyyaka thumma iyyaka an tattahima aliman min alulama, ole wako, kaa mbali sana na kuwatuhumu ulama yeyote awaye, kama ni alim, usije ukamtaja vibaya wala kumsema vibaya. Luhumul ulamai masmuma, nyama za wanachuoni zina sumu. Maana yake nini? Unapomsengenya mtu huwa unamla. Sasa bora umle mtu ambaye nyama yake haina sumu. Mwanachuoni nyama yake haina sumu, ukimla utaharibikiwa. Awe mwanachuoni awe alivyo, usije ukamsema. Ni mrathi, ni mrithi wa mtume huyo, anamrithi bwana mtume hapa duniani, na mtume amewatukuza sana, na mtu atakayemtukuza alim amemtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam.